What up, my people ndani ya Nairobi 254 TV. Today we are bringing you a segment inaitwa Chat Spot. Tuko na dema anaitwa Kairetu. TikTok tumekuwa tuna follow story zake TikTok, amekuwa na story tamu tamu. Meet Kairetu. Hi Kairetu.
Hi.
How are you?
Niko fiti, Clinton.
Oh, so kwanza why Kairetu?
Well, I didn't want to use all my names on social media. Na nilikuwa natafuta just a cool name to complement my name Jenny. And being a Kikuyu, Kairetu means girl. So I thought it was like the perfect blend. So that's why I called myself Kairetu Jenny.
Oh, Kairetu Jenny. So
Yeah.
most importantly ni kitu watu walikuwa wanataka kujua, watu wa Nairobi 254 TV walikuwa wanataka kujua maybe why are you here? Something of the sort.
Yeah, I give my experiences my Uber on my Uber job. So you guys from this team, wali they got to see my stories and you developed an interest and yeah. So once you called me, I was happy to just come here for the interview.
Okay, we appreciate. At least unajua sometimes tunaitanga mtu analenga, mwingine anakuambia oh, I'm busy nini nini, but at least umeappear. So tukianza na story ya Uber. First of all, najua watu wanachukulianga watu wa Uber ni kama hawajaenda shule in most of the cases. Watu wanafanya job hizi casual ni watu wame give up kwa life. Like unaweza kutupia story yako educational na hii side zingine.
Well, nilifanya Bachelor of Arts in Theatre Arts and Film, KU. I graduated in 2017. And then right after nikaingia production kidogo and then I ventured into something else, that is digital marketing. So that is what I've been doing for the longest time, but kuna ile kitu nasikiaga ukifanya it's just coming from the heart. And for me, driving has been that thing. Because I came to realize hata kwa family, everyone, kila mtu akitaka kwenda mahali, they used to call me, wananiambia, "By the way, Jenny, are you available on this day? Ukuje tupeleke." So nilijipata I was like the family driver. And I was like, you know what, I can turn this into a business. That is how I developed interest in Uber. Yeah.
Oh, so Uber, driving a Uber ilikuwa haikuwa your dream as ukigrow up? Ukigrow up ulikuwa unataka kukuwa mtu different sana?
Yeah.
Haikuwa dream yako, so but uko na ile interest. So hiyo interest, vile uligain hiyo interest, hiyo information ulishare out, like people around you wakaichukuliaje?
Given that now people knew that because driving has been like my passion from the get-go. I love driving. It's sort of therapeutic to me. Nikiwa na stress, nikiwa down, so I just drive and it makes me feel good. So kila mtu alikuwa anajua Jenny loves driving, and it didn't come as a surprise to them when I ventured into Uber business. Alafu kitu ingine ni ati nowadays employment in Kenya is a bit tricky.
By the way.
One time uko na job, the next time you are laid off. So I just wanted something yenye niko assured na niko guaranteed niko nayo, na pia niko na hiyo freedom ya self employment. So and I thought maybe Uber was like the perfect fit for me.
Oh, au kufeel ile like so unajua like kama starting a business like hiyo sasa hiyo Uber first experience yako ile like kama ukiingia job unaonanga ile unaona kila mtu ni yani kila mtu hapo, yani una feel ni kama wewe ndio the odd one out.
Yeah. Let me tell you, when you are passionate about something, when you're doing something you're passionate about, it doesn't matter how the world sees you ama how people take you. So long as you know it's coming from the heart, you do it from the heart. So for me, it didn't really matter kama vile perception ya watu itakuwa ama vile atanichukulia. Mi nilikuwa najua as long as it's something that is giving me joy, that is all that matters to me. That's why hata unaonaga hata nikiingia job, mimi nakuwaga tu hivi vile niko. Like I'm happy, I'm excited. It means I love what I'm doing.
So kitu gani like ilikumotivate ukasema like so sahii nimeanza a new thing, hii ni kitu sijaifanya in life? Kitu gani unaangalianga inakumotivate, inakuambianga enyewe ukiangalia yani vile ulianza, penye umetoka, nasemanga I have to achieve this and this? Yani ukikanga hivi chini unaangalianga nini na kumotivate unasema lazima tu ni I have to work?
You know, for me, the fact that now I am in full control of my own finances. Najipeaga a certain limit that on a daily basis I have to achieve a certain target. And I'm telling you, when you are self-employed, bidii yako ndio itakufikisha mahali unataka kwenda. So I keep challenging myself on a daily, najiambia I have to meet a certain target at the end of the day. And now given that now you're not like working fully and you know this is the only thing you're relying on, yeah, you have nothing but to have to work hard. Yeah.
So like let's say kuna kitu unasemanga, like kaa kuna mtu alikumotivate akasema we vile umeingia kwa hii business, kuna mtu alikumotivate akakwambia wewe ka umeamua fanya, alafu bado kuna wale watu bado wako nini, like kuna wale wali asema we ni nini, si unaelewa tu obvious tabia za Wakenya.
Naelewa.
Kuna mwenye atakurudisha chini. So like kama kuna mtu like anakuangalianga anasema, "Hey, kumbe ilikulianza tu as a joke sahii," kwa sababu obviously sahii huwezi niambia ati kukua hiyo lady Uber driver imefanya like ati kuna kitu imehappen mbaya hadi ukasema I regret kuwa kama lady Uber driver.
Let me tell you how I got inspired first kuingia kwa hii biashara. I remember I was seated in my house watching TV and there was this interview of a lady Uber driver kwa K24, sijaisahau. She's Farida Hamis. So I was like, wait a minute, you know me, I always get intrigued when I see female trying to do something that is male dominated. So once I saw her interview na nikaona, wow, kumbe even ladies are doing it. That is what motivated me. Niliingia FB, nikam DM and I was like, how is the business, how is it going? I was like really inspired. And she's the lady mwenye alinishika mkono akaniambia, by the way, tuko wengi, usiogope. If you love, so long as you love driving, this is a job that you can do. So she's the lady mwenye alinishika mkono akanionyesha like the ins and outs of this business. Alafu akaniingisha kwa WhatsApp group ya only female drivers. So hapo I got to see that I am not the only one, I'm not the only one odd out. Na kutoka hapo tulikuwa tunapeana motivation, experiences, nini nini, and from there, yeah, I was like, you know, I'm going to do this too.
At least, yeah.
Yeah.
So your best experience yenye umai ukasema, yani kitu gani umai experience ile poa hadi unaona yenyewe, kumbe like unaona ile kuna mtu anakuanga kwa job anakuwa motivated, anapewa kama 10,000 every year.
You know, for me, it's more of what you do to the kind of service you render to your client.
True.
Because on a daily, mostly, sometimes us as Uber drivers, we also get to serve as therapists. Mtu anaingia kwa gari, anaanza kutoa mashida zake, ana open up. So the more you talk to this person, not once or twice, mtu ameshuka gari akaniambia, you know what, I'm really happy I talked to you because this is a burden I was carrying for so long and I just needed a listening ear.
True.
So alafu just the moment you just mnaongea na mtu, unaona unamsikiza, and once you render your services vizuri, unamfikisha salama mahali anaenda, the joy in their faces, that is what gives me joy. Just to see I've fulfilled someone else's wish, ama nimemsaidia just even in the slightest way possible. Sio tu kuchukua mtu na kumpeleka in a certain destination, but you've made something of impact to that person. Yeah.
Talking of that story ya kumake impact, kuna story yako niliona TikTok ukisema there was a certain guy ulimdrop, akakuambia, ulikuwa unapiga naye story ukidrive, then akakwambia sijui ati nisimame, usimame umpe tu sijui ni how many minutes afanye vitu zake, then aende, then akakushukuru for that.
Yeah, so what happened, I picked up this guy hapo side za Westgate na mahali nilikuwa nampeleka haikuwa mbali.
And the moment tu aliingia kwa gari, based on how the conversation was, because mimi I listen. Akaniambia, "By the way, unakaa tu uko very attentive, nini nini, I just want someone I can talk to." Akaniambia, "Would you just mind giving me a few minutes of your time? We switch off the app, I just want to vent." Nikamwambia, "Yeah, sure, it's okay." So hiyo distance ilikuwa kidogo sana kufika, nikaenda offline. Akaongea like alikuwa na issues zilikuwa zinamsumbua because childhood yake, it was a bit traumatizing. So alikuwa na share hizi experiences na vile imekuja ku affect his adult life. So mi sikumstopisha at all, despite the trip being so short. Nilikuwa najua hata nikikaa hapo I'm wasting like my time, but nilimpatia listening ear. The moment he was done, he was like, "Oh my God, you have no idea what you've done for me." Trip ilikuwa inakuja ina amount to 200. He ended up giving me 5 Gs for just listening to him, and he was so happy. So me, it's not the fact that he gave me 5K, but it's the fact that alitoka kwa hiyo gari akiwa a different person from the person alikuwa ameingia akiboard.
Umemake impact. True.
So that is what gave me joy. Yeah.
Oh, sawa.